Tumeamua kusaidia wafanyakazi, na nataka niwahakikishie wafanyakazi wa Kagera na Watanzania nzima, serikali hii pia ipo kwa ajili ya kuinua maslahi ya wafanyakazi. Tumepanga kuanzia mwezi huu zile promotion zote zilizokuwa zimesimama, hata kama imesimama miaka 50, tutaanza kuzilipa mwezi huu. Kuna bilioni 159 ambazo tumezitenga za wafanyakazi ambao wanastahili zao. Tutaanza mwezi huu. Lakini pia tangu tuingie madarakani tumetoa fedha zaidi ya trilioni 1.2 tukazipeleka kwenye hifadhi za jamii, mifuko ya jamii, ili ziendelee kuwalipa wastaafu. Wasikae wastaafu wetu wanahangaika. Wazee hao wamefanya makubwa katika nchi hii. Lakini pia tutafanya marekebisho, na marekebisho hayo tutayapeleka bungeni. Badala ya kuwa na mifuko mingi ya hifadhi ya jamii, tuwe na mifuko miwili. Mmoja uwe mfuko wa wafanyakazi wa serikali, wengine uwe ni mfuko kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi. Badala ya kuwa na utitiri wa mifuko, kila mfuko unashindana, kunashindania wanachama. Niwaombe Wizara ya Ujenzi na wataalamu muangalie tena kufanya evaluation vizuri kwenye uwanja huu. Mimi ningependa uwanja huu urefushwe zaidi, hata kama ni kuliziba lile barabara linalopita kule. Mimi ningefurahi zaidi kuona zile bilioni 9 tunaziweka kulipa compensation watu walioko kule, badala kwenda kuzipeleka mahali pengine ambapo hata uwanja hatutaujenga. Lakini tunaweza pia hata tukapanua kuingia majini. Kama kuna meli zinabeba ndege na zinaruka, tumeshindaje kuleta mamilima tukayachimba yote tukajaza pale uwanja wetu tukaupanua ukawa wa kilomita 2? Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi na wataalamu wote mtumie mahesabu yenu. Nataka hizi fedha ambazo zimetengwa katika bajeti hii na zingine mimi nitaziongeza, nitakata mahali pengine nizilete hapa, uwanja upanuliwe uende mbele na huku usogee. Lile barabara likizibwa, mimi ni mtaalamu pia wa barabara, tutafanya diversion ili uwanja huu sasa utumike vizuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuamini kwa kushughulikia na wakuu wa wilaya. Nataka sasa mtakaposhika kokoro kwenye kijiji, huyo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, katibu tarafa, mnawapeleka ndani mkawashitaki kwa mujibu wa sheria namba 22 ya mwaka 2005. Tunataka tuwe na samaki wa kutosha, lakini wako watu wako kwenye payroll ya makokoro. Mtu anapokwenda kuvua samaki, mwenye kokoro ana hela za kuja kumlipa labda mtendaji wa kijiji, na wananyamaza. Nataka tuwe na viwanda vingi vya samaki. Ukanda wa ziwa huu, wakati nikiwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, palikuwa na circulation ya zaidi ya milioni 60 kila siku za biashara ya samaki. Uchumi tunauharibu sisi wenyewe kwa watu wachache wenye tabia ya tamaa za haraka. Ukitaka kuvua samaki mchanga, nenda ukatengeneze bwawa lako, vua hata mayai ukitaka ukayabanike. Lakini samaki waliomo ziwani ni samaki wa taifa, ni lazima ukavue waliokomaa. Sangara mmoja anataga mayai milioni 1.5. Kwa hiyo ukimuua sangara mmoja mwenye mayai, umeshaua samaki wadogo wadogo zaidi ya milioni 1.
Ninayazungumza haya kwa uchungu kwa sababu wakina mama biashara zimekosa kwa sababu samaki hawatoshi.